Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, the senator of Nairobi County, Edwin Sifuna, alongside his team within the Linda Mwananchi, was forced to use road transportation but not air transportation after a successful Linda Mwananchi event in Kisii County.
Sisi wanalinda Mwananchi hatutatumika kusplit kura ya upinzani. Munanielewa? Kama kuna mtu analala mahali anafikiria ati Sifuna atachochwa asimame kura peke yake, alafu tukute ati Kasongo amepita katikati, nataka niseme nikiwa Kisii haitawezekana. Huyo Matiang'i tutamtafuta, tukae chini, tumwambie sisi tunaona hii ndio timu ambayo inaweza kudeliver hii victory. Yeye atuambie maoni yake ni gani. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo. Alafu tutoe kikosi moja ambaye itapambana na Kasongo. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hii team unaona hapa, hata tukienda peke yetu tunaweza kushinda uchaguzi, lakini tutashinda saa 8. Hawa ndugu zetu wa United Opposition wakienda peke yao wanaweza kushinda, lakini watashinda saa 8. Ile kitu tunasikia Wakenya wakituambia wanataka hii mchezo iishe saa 12 asubuhi. Nyinyi mko hapo? Mko saa 12 ama saa 8? Saa 12. Kwa hivyo wote tukae tuzungumze, si ndio? Tutoe kikosi moja. Wangapi wanasema tutoe kikosi?
Because as we speak right now, the government of President William Samoei Ruto is totally targeting some popular leaders that are busy opposing his government ahead of 2027 general election, which is to
La nini? Imetosha. Na tunasema 2027 tutaenda kupiga kura. 2027 hatutangoja kura zihesabiwe. 2027 tukishapiga kura tutaenda State House. Tutangoja kura itangazwe huko. Tutangoja kura itangazwe State House. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno?
All the leaders that are opposing the government of William Samoei Ruto and they are popular are in trouble of using air transportation in this country of Kenya whenever they are attending their special events in this country of Kenya within the political space. Because even some weeks ago, the senator of Kisii County, Richard Onyonka, was also recorded warning Edwin Sifuna to stop using helicopters in this country of Kenya, to stop using air transportation.
Osotsi, thank you. Tell Sifuna, you guys are growing up really fast. Very well. But I'm worried about those helicopters. Tell them, mm-mm. You know, these guys can program those things from down here. Me, I know. My family, Doctor
Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you, hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku nyingine fulani ndio huyu ameenda. So kila mtu pahali alipo fungua macho.
Kabla Zakayo anifikie. Mimi nataka niseme, nilisikia MC mmoja hapa akisema oh, ati ametuona tumeingia pamoja na kina Cheruiyot, ati tuko pamoja. Hatuko pamoja. Sisi watu ya ODM tuliangalia vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege. Ndio kama kuna hasara, kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw. Ndio maana nimekuja na Cheruiyot, hatuko pamoja. Mtu asikudanganye bwana.
Because the government is on their radar, is targeting them. These popular leaders.
Nataka muambie Arati, mimi ndio headquarter ya fujo. Mimi ndio headquarter ya fujo. Mimi ndio headquarter ya fujo. Mimi ndio mnemfunza Arati tukiwa na babu. Lakini kwa sasa akijaribu kuleta fujo hapa Kisii, tutaonana mundu kwa mu, wa mundu kwa mu.
Yenye wananchi wa Kenya wanafuata saizi. But what I want to say is that Let us pray for Edwin Sifuna, Babu Owino, together with their crew within the Linda Mwananchi crew inside ODM party. Let us just pray for them so that anything wrong, anything bad, anything should not happen to them. That is my prayer. But what I want to say is that their rally in Kisii was a successful rally.
Mimi baada ya baba kuondoka nimepoteza marafiki wengi sana, lakini pia nimepata marafiki wapya wengi sana. Nyinyi ni marafiki zangu, nyinyi ni marafiki zangu. Simba akanyage kubwa kubwa, aende akiendanga, aende akiendanga, muta replace Simba. Wangapi wanasema Simba akanyage kubwa kubwa?
Mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu.
Nataka niseme nikiwa hapa Kisii, Mheshimiwa Simba, nilikuwa najidanganya ati wewe ni rafiki yangu, kumbe unaweza kuingia mahali wanachinja Sifuna, wewe ndio mwenye kunoa kisu. Mimi nitakuambia Simba, nimekusamehe, lakini watu wa Kisii munirudishie hiyo deni, hiyo deni, hiyo mnilipie hiyo deni. Jambo la mwisho.
That was a successful rally. Ruto did not expect that Linda Mwananchi could have pulled a huge crowd in Kisii County even without Caleb Amisi that have been trying to cause division within the Linda Mwananchi crew inside ODM party, because as we speak right now, Caleb Amisi have already been replaced with Irungu Kangata,
Harambee! Harambee! Sisi tumekuja maneno mawili. La kwanza, sisi ni Wakenya wote, si ndio? Mimi nimetoka mlima, na uwe Mkisii, uwe Mkikuyu, uwe Mjaluo, sote tuko jamii moja, si ndio? La pili, sisi tunapigania maneno matatu. Ya kwanza ni mambo ya viwanda, la pili ni mambo ya kupatia watoto wetu wa secondary free education, la tatu ni mambo ya mahospitali yetu. Hii serikali inasema imejengea watu nyumba. Kuna mtu akona nyumba hapa? Kuna mtu akona nyumba hapa? Hiyo pesa ya nyumba ndiyo tuna ipelekwe katika free day school education. Asante.
the governor that ditched UDA party some months ago. Sasa kimeumana. Kimeumana nawaambia. What Linda Mwananchi people need right now, in fact right now, these leaders within the opposition and Linda Mwananchi, they only need our support on the ground during the voting. Hakuna kitu ingine. Because even during the Linda Mwananchi event in Kisii County, George Natembeya was also having his tour in Western region. Watu walijaa hivi. Na kuambia that making Ruto one-term president is easier. Making Ruto one-term president is easier if we agree as the citizen and voters in this country of Kenya. If we can decide that 2027, we don't want Ruto together with this regime to lead us again, it can happen. But lakini hii upuzi ati Edwin Sifuna asimame president, opposition pia watoe president, sijui mara nini, tuache hizo upuzi. What happened today in Kisii should carry on. Babu Owino was present, Edwin Sifuna, James Orengo, Osotsi, Maraga, Irungu Kangata, alongside Anthony Kibagendi, alongside other leaders. That is what we want. We don't want disunity within the opposition side in Kenya. This is not the time for disunity within the opposition leaders in this country of Kenya, but we want to make sure that hawa watu wanakuwa tu pamoja mpaka 2027.
And that is the only solution. That is the only way that we can use to send William Samoei Ruto home. But if Sifuna stand on himself, Gachagua pia wachukue na wakuwe na mtu wao, Ruto tena ataenda asimamishe mtu mwingine, then atapita katikati yao. Because even during that Linda Mwananchi event in Kisii County, Sifuna was recorded saying that for them to remove Ruto, they must have a one person. Both Linda Mwananchi and United, they must sit down and have one person. And that is what Gachagua is now doing. All the meetings that Gachagua have been doing after his tour in Western region was all about consultation, looking for network, resources, and looking for how Ruto can go home. On how they, Yani Gachagua is now thinking beyond one-term narrative. And that is the same thing that Edwin Sifuna is also doing. Edwin Sifuna is also thinking beyond one-term narrative. Because right now, Sifuna and Gachagua have realized that they are the main actor, they're the head within the opposition. Sifuna is now leading Linda Mwananchi, Gachagua is now leading or United. But what is happening is that Sifuna and Gachagua have already realized that one term is real and organic on the ground. You cannot compare one term with two terms. So they have started thinking beyond one term narrative. Because even right now, William Samoei himself is also thinking beyond two-term narrative across the country of Kenya. All these trips that Ruto is having across the Africa, across the world, alongside his tour across the country of Kenya, those are just preparation left, right, and center ahead of 2027 election. No one should lie to that Ruto is going outside the country for development. Hakuna kitu kama hiyo. If you don't see William Samoei Ruto here in Kenya, on top of his sunroof vehicle campaigning in the name of development, utaona Ruto akitoka. Akitoka, yeye anaendanga huko kujipanga kisiasa, sio kimaendeleo. Hao watu wanafanya preparation. Hakuna kitu ingine. So that is what I prepared for you on this video. I didn't have much to say. I just wanted to notify you concerning to what happened earlier today during the Linda Mwananchi 2 event in Kisii County that have ended successful without anyone being abducted, being arrested, being injured, or else if they happen after the event, they can happen in the darkness. People can be arrested, people can be abducted. But during the day, I didn't see any chaotic scene or any other thing bad happening during that Linda Mwananchi tour in Kisii County. Subscribe, comment, like, share the video, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Bye bye.